Sasa hivi Yanga Afrika sina muda wa kuitaka mechi au wa kumtaka aina gani ya adui kukutana naye. Mimi nataka yoyote aje. Yanga inachambuliwa vibaya sana kwenye mitandao. Wachambuzi wanaisema vibaya sana Yanga Afrika. Lakini Yanga Afrika sisi hatujibu kwenye mitandao, sisi tunajibu ndani ya dakika 90. Mnashuhudia Yanga Afrika hii.
Sawa sawa.
Azam FC huyu hapa kala chuma mbili first half, semeni naye kapewa hela kwamba Yanga sasa hivi tuna hela mpaka tunamuonga Bakhresa. Tunataka kusikia hayo maneno kwa wachambuzi. Sisi tunaonga, tunataka kusikia sasa Bakhresa naye kala mchuzi. Quality na standard ya Yanga Afrika ndio inawatesa watu. Sio, umeelewa? Ibenge sio kocha mdogo, lakini kakutana na Yanga Afrika yenye quality players. Sio, umeelewa? Ndani kuna Depu, ndani kuna Dube, ndani kuna Pacome, ndani kuna Mudathiri, ndani kuna Damalo, kuna Okelo, kuna Duke Abuya. Unatoka wapi? Sio, umeelewa? Ndio maana tunaendelea kuitawala ligi ya Tanzania na makombe yoyote ambayo Yanga Afrika yupo.
Na Solo umeshinda lakini
Eh bwana, mimi si tuna solo.
Baraka Baraka kumrazi.
Mimi na jina zuri kabisa rafiki yangu.
Baraka Baraka unashinda lakini unaonekana bado una jazba kaka.
Na jazba. Yaani mimi au timu?
Wewe
Mimi nina jazba kweli kwa sababu nina makasiriko.
kwa nini sasa ndo tueleze?
Yanga wanaisema vibaya alafu uwanjani inawajibu. Yaani tunasema sana vibaya, washabiki wa Yanga tunaumia, timu yetu inasemwa sana. Wachambuzi yaani wameiandama. Lakini mwisho wa siku timu inafanya vizuri uwanjani hawaongei. Leo hutasikia akiongea kwamba Azam imekuwa kihoro mbele ya Yanga. Hutosikia.
Sawa sawa.
Sio, umeelewa? Wataanza kuchafua, kuchambua uongo uongo. Hata mchambua mwamuzi wa leo.
Ndio.
Mwamuzi leo alikuwa 100% alikuwa upande wa Azam, anataka kusawazisha, kubalance mechi. Lakini ubora wa Young Africans umeiamua mechi.
Steve Barker ulimuona jukwani lakini
Nimemuona, nimemfuata, nimemnunulia hindi kakataa kula.
Kakataa kula muhindi.
Umemnunulia?
Nimemnunulia hindi kakataa kula.
Alikuwa anaandika.
Alikuwa anaandika. Sasa ngoja nikwambie. Yaani leo kilichotokea ni sawa jasusi katumwa kumchunguza mhalifu afu karudi na ujauzito. Unaelewa?
alikuwa amekuja kudukua mifumo.
Tuelezee, tuelezee.
Yaani leo kaja kuangalia mifumo, kaja kuichunguza Yanga Afrika. Mwisho wa siku anaishia kusmile, tunakutabasamu kwa wachezaji wa Yanga. Yaani zile pasi zinazopigwa anafurahi tu yule kocha. Muda wote anachekelea. Weka angalia kwenye akaunti yangu nimemposti, anachekelea muda wote anafurahi.
Pengine anachekelea anajua tayari password kanazo.
Password za kwa Yanga? Baba.
Chukua password kaondoka nazo baba.
Zigizaga, zigizaga.
Password za Yanga.
Yanga ni mfumo wa zigizaga.
Yanga kuna password? Baba hiyo itoa.
Zigizaga.
Hii ndo Yanga Afrika. Ubora tuliokuwa nao Yanga Afrika utawatesa na utaendelea kuwatesa sana.
Zigizaga.
Kwanza natuma salamu. Asinikimbie mtu. Hawa wanaenda kucheza na Mlandege. Sifa ya ndege unaijua? Kama umesoma biology ya form 2 tena nyepesi kabisa, kuna kitu kinaitwa ecosystem. Sawa? Yes. Simba akioza uliwa na ndege. Sasa simba huyu kaoza, maana yake ni halali ya ndege. Ndege nani? Mlandege FC.
Asante.
Wajiandae. Hii timu imeoza. Kama kuoza hatima yake ni kuliwa na ndege.
Asante baba.
Kesho wataliwa na ndege.
Simba hii.
Ila mimi nawaombea, natamani waje finali.
Kesho utakuwa upande wao.
Kesho nitawaombea. Sema sasa shida, ubaya wa timu hili linabebwa na waamuzi alibebeki, linabebwa na mamlaka alibebeki, linabebwa na mashabiki linaongelewa vizuri alibebeki, linabebwa na wachambuzi alibebeki. Sasa mwisho wa siku hata mimi nitaweza kulibeba mimi Baraka Yanga? Mimi hata niliombea nitaweza kulibeba? Haliwezi, halijiwezi, timu bovu. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Uzuri wa safari hii, kuna mechi Zanzibar, kuna mechi bara. Kwa hiyo akinikimbia hapa ninaye bara. Akikubali hapa nampiga ujauzito hii, ananizalia watoto wawili mapacha.
Asante baba, umemaliza Baraka.